Kwingineko, ukosefu wa mazungumzo ni changamoto kubwa inayokabili wanamichezo wa humo nchini katika hali zinazohusiana na migogoro. Hivyo basi, kuna haja ya kuunda mfumo wa mazungumzo kati ya washikadau wa michezo humo nchini ili kushughulikia swala hilo. Huu ndio ulikuwa wito kuu leo wakati wa kongamano la siku 2 kuhusu jinsia lililoandaliwa na Kamati ya Kitaifa ya Olimpiki humo nchini lililoanza hii leo katika hoteli moja hapa jijini Nairobi, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Daniel Mwendwa.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, katibu mkuu wa kamati ya andalizi ya Olimpiki Francis Mutuku alisema kuwa kongamano hilo linagusia mambo mengi, miongoni mwao hali ya jinsia katika michezo na jinsi watakavyoshirikiana na mashirikisho ya michezo kuhakikisha wanaunda uhusiano mwema kati ya wanamichezo.
We feel that a lot of things have just been said, but there is no solid actions which have been taken. So what we've done, we've gone beyond sports. A lot of our facilitators are people who know sport, but they are not in the sports industry. They're able to come and share their own experiences, their own learning.
Mutuku pia aligusia kuhusu ongezeko la visa vya ukatili wa kijinsia vinavyoshuhudiwa katika michezo, akiongeza kuwa wataendelea kutafuta njia mwafaka za kukabiliana na maovu hayo ambayo yamesababisha wanariadha wengi hata kupoteza maisha yao.
People are sharing their own experiences, so now they have been able to break barriers. I think this afternoon and tomorrow people will be giving personal experiences about how the environment was and how they were able to break the barrier, so I can motivate more people.
NOC imeongoza shughuli kadhaa zinazolenga kutatua changamoto za wanawake katika michezo.